Pepea mikono namna hivi. Haleluya. Hata ukiwa umesimama hivyo hivyo. Jana nikiwa Muhimbili nilisikia nasemeshwa na Jehova, mpigie Bishop Frederick kesho uwe kwake uabudu pamoja naye na utoe neno, mwambie hivyo hivyo. Na nikamwambia niko hapa sasa, nimesemeshwa na Jehova kwamba niwepo hapo kesho. Akaniitika sema, mzee njoo tena, tuna mkutano na ikiwezekana njoo ulale, maana kesho utachelewa, njoo ulale kwangu. Nikaja nimelala. Ngoja nione nisipoteze. Kwani nimekwambia kama ni kuzeeka, labda huyu eti mzee una miaka mingapi? 70 umeshafikisha tayari? Aya, njoo nikupe 5 sasa. Sio ile ya hivi. Maana huyu ni the same generation with Rusogi. Yaani ni lika moja na Rusogi. Wala sio Fred, huyo ni bwana mdogo. Na sasa wakati wa kufanya sherehe ya miaka 50, bwana, mimi ndio nitakata ile keki. Jamani, haleluya. Kwa nini nikampigia kwamba nije hapa? Mwaka wa 2000 mwezi wa 9 tarehe 29 mwendo wa saa 4 nilipata ajali nikaangukia kichogo namna hivi. Na papo hapo nguvu za mwili zikapotea. Mifupa ya uti wa mgongo ikaparaganyika pamoja na mishipa ya fahamu ikaparaganyika. Ndipo Zakaria pamoja na watu wa Mungu, Zakaria Andrea, wakafanya mipango pamoja na Mdengo na Fache na wengine kunileta kwa ndege mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikapokelewa mpaka Muhimbili. Wakati ninaendelea kutibiwa, tayari mwili ukaendelea kuparalyze na nikaparalyze totally. Nikamuita Frederick Simon njoo. Alipokuja kuniona ikawa katika hali mbaya sana. Alipofika tu Muhimbili akanitazama. Unajua Rusogi, wangapi wanamfahamu Rusogi? Si uinue mkono. Ngoja niangalie mimi nisipoteze dakika. Wangapi wanamfahamu Rusogi? Ni mchapa gombo. Amekuwa kichapa gombo na sasa mpaka madhabahu. Wakati amefika Muhimbili, Frederick akanitazama, yuko juu yangu hivi. Hivi ni Rusogi ulikuwa unahubiri unapasua madhabahu za watu, alafu kesho ni Rusogi kweli au ni mwingine? Ni Rusogi. Kila jambo lina wakati wake. Nikiwa pale Muhimbili siinuki, naomba nikushuhudie na kwa nini nimekuja hapa. Hebu leta hicho kiti mara moja. Leta, fanya haraka, fanya haraka. Siinuki, na katika kuto kuinuka moja kwa moja mke wangu pamoja na ndugu mmoja anaitwa Masengo Zilichaji wakanunua kiti, alafu kikatengenezewa choo na kuweka ndoo ya lita 20. Hapo ndipo wananinyanyua na kuniweka ili kujisaidia haja ndogo na haja kubwa na kutawadhwa kama vile mama ulivyomtawadha watoto wako. Siinuki. Na wakati nikiwa pale, Bwana kaleta askofu mmoja wa EAGT akasema, Mungu amesema Rusogi, Mungu anakwenda kukuinua, hujamaliza kazi aliyokuitia. Mwezi mmoja ulipopita, akaja askofu wa FPCT akasema, Rusogi, nikiwa kwenye maombi ameniambia Bwana atakuinua, hujamaliza kazi aliyokuitia. Si mtu aseme amena. Mke wangu imani kaongezeka, si useme amen? Hebu inua mkono, sema na mimi naomba imani iongezeke, na Bwana atakuongezea imani. Chapia makofi na vigelegele.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndipo mke wangu akachemka ya kwamba sasa tunakwenda Kigoma. Huo ni mwezi wa 7, tayari tiketi ya ndege ya Rusogi ikaja na tiketi ya Judith Rusogi ikaja tarehe 15 mwezi wa 3 21, tukapanda ndege tukateremka pale uwanja wa Kigoma. Na wakati huo kulikuwa na mchungaji Askofu Ntetema Jeremia alikuwa amefariki, na wachungaji walikuwepo wengi. Walivyoniona ninasukuma kwa wheelchair namna hivi, wakalia, wakageuka, wakajipangusa, hawanitazami tena, wanageuka. Na mimi kwa sababu niliparalyze mguu, lakini akili ilikuwa 100 kwa 100 na mdomo 100 kwa 100, nikawaambia acheni kugeuka, Bwana amesema ninakuja kuifanya kazi yake. Luya, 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 luya. Ndio maana nimekuja hapa. Na wakati nikiwa pale Muhimbili, Bwana akanipa maneno kutoka katika kitabu cha, wewe usisome, hebu fanya hivi. Fanya hivi. Sema we kompyuta yangu. Sema sana, we kompyuta yangu. Ingiza kwa jina la Yesu. Sema amina. Katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, nisikilize, imeandikwa hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, kumbukeni maajabu na ishara alizozitenda. Na mimi nimeparalyze, sinuki, nikaipokea hiyo. Si useme amen? Sema na wewe, ninaipokea hiyo. Sema amen. Akanichomolea Zaburi 65 mstari ule wa 5, imeandikwa kwa mambo ya kutisha utatujibu. Natangaza kama kuna mambo ya kutisha, Bwana anaenda kukujibu. Na katika Luka sura 22, Luka sura 22 mstari wa 31 na 2 imeandikwa hivi: Petro, nalimuona shetani ana mahesabu ya kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili ukisha kuongoka nawe uwaimarishe wengine. Sema Rusogi, nenda ukaihubiri hiyo, nami ninakuja kuimarisha kanisa la Tegeta. Imarika kwa jina la Yesu. Iritimie neno Mithali sura 27 mstari ule wa 17, chuma hunoa chuma, na kunoa kwa jina la Yesu, na unoleke. Si useme amena? Na sababu ya kuja hapa ni kwa sababu ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Si useme amen? Katika maarifa yale tunapata ushindi. Pokea ushindi katika maisha yako. Epukana na ile ya kusema eti nitambalale kwa Yesu, nitambalale. Hakuna tambalale. Hakuna. Bali kuna simama. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miba mingi, bali Yesu yupo kuongoza safari, mazito huyarahisisha. La, la, si njia rahisi, la, la, si njia rahisi kuongoza safari, kutembea na Yesu, mazito huyarahisisha. Miguu ilikuwa haina kazi, bumenyunyuka kama hii hapa, na sasa miguu Mungu ameiletea supu ili itembee na kufanya kazi ya Mungu. Si mtu mmoja aseme amena? Si mtu mmoja pepe mikono na vigelegele? Sikiliza niseme na wewe, achana na kukaa.
We pokea, weka kwenye kompyuta. Kuna magumu yanatutokea. Lakini Mungu akasema na Yeremia katika 32 mstari wa 27 ya kwamba Mungu hutenda mambo makuu yasiyowezekana. Yale yasiyowezekana leo hii yanawezekana. Si mtu mmoja aseme amen. Na Mungu akasema na Yeremia 33 mstari ule wa 3, wakati Yeremia alikuwa amefungwa kwenye uwanda wa walinzi, amefungwa, kwamba niite Yeremia nami nitakuitikia, nitakutendea mambo makubwa usiyoyajua. Muite Bwana atakutendea mambo makubwa magumu usiyoyajua kwa jina la Yesu aliye hai. Si mtu mmoja aseme amina. Na Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele, utakaoonekana tele wakati wa mateso. Si useme amen. Una mateso ya magonjwa, mateso hayo yatatoweka. Kwa bahati nzuri nafika hapa naambiwa mdogo Moses yuko hapa. Huyu anaelewa. Natembelea magongo namna hivi, kuna magongo ya design mbili, yale ya makwapa na mengine, alafu ni hakuna, inakuwa hakuna. Sawa sawa na wale wa kina mama, kama anamfundisha mtoto ndondi komera kugenda, hakuna dede, miguu haiwezekani. Lakini mfalme wa wafalme anasema nasi, anasema nasi katika Zaburi ya 50 mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Bwana wa majeshi anakwenda kuonekana. Si mtu mmoja aseme amen. Dakika zangu 10 zimekwisha. Si useme amena. Acha nizimalizie dakika 5 sasa. Si useme amen. Nizimalizie dakika 5 kwa njia ya namna hivi. Ibrahimu akiwa na mkewe Sara, hawana mtoto, na wajumbe watatu wakamjia. Alafu Ibrahimu akawapokea, akawaambia, niruhusu niwape maji mnawe miguu. Si useme amen. Inafundisha nini hii? Katika utoaji kuna kuziburua mifereji iliyofungwa. Hello? Are you together with me? Uko pamoja na mimi? Let you God open the door for you in order to make you to be free and to get the power of victory wherever you are. Acha Mungu akufungulie milango. Si useme amina. Woo! Nilipokuwa sijui haka ka good morning, nikamfuata Frederick Simon anifungue mpaka matongotongo, akanifungua. That's why. Si mtu mmoja aseme amen. Wale wajumbe watatu wakamwambia Sara yuko wapi? Wataalamu wa Biblia wanasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni Christopher. The action God to be incarnation. Maana yake Mungu kujigeuza mwili. Na Mungu akasema na Ibrahimu. Halafu akamwambia hivi, Sara yuko wapi? Yuko imani. Asema ninakutangazia. Sema amen. Na Rusogi ninatangaza kuna kitu unakihitaji Bwana anakwenda kukupatia. Na Roho yuko hapa kwa jina la Yesu. Akamwambia hivi, mwakani kwa muhula kama huu Sara atakuwa ana mimba na atakuzalia mtoto wa kiume. Sara akaguna, na alipoguna akaambia, ni neno gani gumu linalomshinda Bwana? Ha! Miaka ya nyuma nikaja hapa, alafu kanisa lilikuwa limeezekwa Na sijui ni makuti si, tukanyeshewa na mvua. Nilikuwa nimetoka Nairobi, nikasema haya makuti kwa heri mutatoweka, na yalishatoweka, nifeni kwenda mbele. Si mtu mmoja aseme amen. Ninapomalizia ni hii, amini tu yasiyowezekana, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Lazima uliamini neno. Katika Yeremia sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12, Mungu analisimamia neno ili alitimize. Na mtu mmoja aseme Rusogi amemaliza.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe mkono uliyesimama naye, mwambie huyo ndiye Rusogi Bwana. Mwambie mwingine ni photocopy tu. Hao wazee ndio wazee wa Injili. Waliitikisa Tanzania kwenye vipindi vyao. Wakiwa kwenye kundi lao, nilipata wivu sana na mimi kuwa nafanya mikutano mikubwa. Ile kufanya mikutano, masemina makubwa, nimejifunza kutoka kwa hao wazee. Walitutangulia. Kuna mahali waliwahi kusafiri, gari likaishiwa mafuta, walikuwa na Land Rover fulani Msoma, walikuwa na Land Rover fulani ya Mzee Rubwiriza, si ndio hiyo iliyoisha mafuta, wakaiwekea mikono, gari ikawaka, ikaendelea na safari. Yaani gari ishe mafuta, mnaweka mikono, alafu malaika wanaweka full tank. Ni watu wa miujiza hawa. Sasa na mimi nikatiwa wivu, nikasema no, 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 na mimi nataka nipande viwango. Haleluya. Kwa hiyo nimeiga vitu kwao, nimejifunza vitu kwao, lakini pia ni mwanafunzi wangu, amewahi kuja kusoma kwangu Kiingereza, na sasa ni Mwingereza mzuri sana. Ni msomi, kasoma na degree ya theology hapa. Una degree mbili, una masters. Hongera sana. Si mnaona wazee wanasoma, vijana mnaangalia tu. Na hivi unasoma. Na mimi niko nasoma tena. Na mimi nachukua PhD ya pili. Ndio. Lazima aitwe Dr. Rusogi. Jamani, Bwana asifiwe. Tunabarikiwa. Sasa naomba mnikubali nimlete mtumishi wa pili. Tumpokee tafadhali kwa makofi mazuri, vigelegele na shangwe. Amen. Karibu sana.